Morocco. Kumbuka tumekita kambi hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunaleta ripoti zote za fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokea Tanzania mpaka Morocco. Tuko hapa kwa lengo la kukujulisha kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye mchezo wa fainali wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika. M15 TV tuko hapa na hapa ndipo ambapo tumefikia. Mazingira ni mazuri kweli kweli na tupo karibu na bahari. David Pasco hapa anakupitisha kukuonesha kile ambacho kinaonekana. Mazingira ni mazuri kweli kweli, na mimi kwa upande wangu nimependa, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza machache tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye mchezo huo. Kumbuka mchezo utakuwa siku ya Jumamosi tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu tumsikie hapa Masale akizungumza naye machache kuhusiana na safari, lakini pia mchezo husika ambao tunakwenda kushuhudia hivi karibuni. Kumbuka zimebakia ni siku tatu tu kuelekea kwenye mchezo huo, na Simba tayari wako Morocco kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Karibu.
Naam.
Uko vizuri?
Bana, mimi niko vizuri, wewe je?
Mimi sijambo kabisa.
Mimi safi, safari ni njema kabisa.
Za safari.
Salamu mara nyingi napenda kuwasalimia hujambo.
Jambo, ndio salamu yako mbona ukiitumia?
Ya hiyo salamu yangu yani kweli ya. Kikweli safari imekuwa ni nzuri licha ya kashikashi, na ndivyo jinsi ilivyo, huwezi kila kitu kikaenda sawa sawa tu. Hata dunia jinsi ilivyo ina milima na mabonde, ina mito, ina tambarare. Kwa hiyo mambo kwenye safari hayo yapo. Kiukweli changamoto ilikuwa ni nyingi kuanzia mwanzo wa safari. Kwanza zoezi la upatikanaji wa visa, utaratibu wa ubalozi wa Morocco Tanzania ni siku 5 kabla ndipo ambapo ushughulikie masuala ya visa. Kwa hiyo taarifa zilitoka muda mfupi, lakini tuwapongeze viongozi wa Simba mpambana kwa kweli kuweza kufanikisha jambo hili, na tumefika Morocco katika uwanja wa ndege wa Mohamed wa tano. Changamoto ikawa ni hiyo hiyo, wale ambao walipata visa na ambao hawajapata visa walitakiwa wafanye visa on arrival. Ilichukua muda kidogo, takriban saa 5 hadi 6, lakini Mungu amesaidia, mambo yamekwenda vizuri.
Mambo yamekwenda vizuri
Mpambana viongozi wa Simba, ubalozi wa hapa, lakini pia serikali ya Tanzania, kwa sababu nakumbuka kwenye ndege tulisafiri tukiwa na Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Wizara ya Michezo, pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa akiwemo spika wa bunge wa zamani Job Ndugai alikuwemo naye kwenye ndege. Kwa hiyo imechangia kuweza kuona mambo yanakwenda vizuri, na kingine ikumbukwe kwamba hawa watakuja kwetu. Nadhani hilo limechangia kuweza kuwasukuma kuweza kupata visa kiurahisi, na alhamdulillah tumefika salama salimin, tupo tayari Casablanca, yes, kwa ajili ya fainali.
kwa ajili ya fainali.
Historia tunaenda kuishuhudia.
Sawa, kwa namna ambavyo umetazama uongozi ambao umetoka Tanzania kuja huku Morocco kwa lengo moja tu la kuisupport Simba Sports Club, unaona userious wa namna gani kwenye mchezo huu?
Naam. Ya kwanza kwa namna ambavyo umeweza kupambana kuweza kuona kila mtu aliyekuwa kwenye ndege amevuka salama, hakuna aliyerudishwa. Hilo linaonyesha kwamba namna gani wamedhamiria kuweza kuona tunapata matokeo. Cha pili, utaona kwamba tulipofika tu airport Mohamed wa tano, wachezaji walikuwa ni watu wa kwanza kushughulikiwa kuweza kuona wanaondoka airport wanakwenda kupumzika.
Wakapumzike.
Kwa hiyo utaona userious wa jambo hilo. Lakini cha tatu, utaona namna ambavyo wameweza kuratibu maeneo ya kufikia watu walioambatana na timu, mashabiki, wanahabari, kwamba hakuna tena kuanza kutafuta hoteli, tumefika moja kwa moja tumpata hoteli. La nne, utaona hapa tulipo sio mbali sana na uwanja, uwanja upo karibu. Kwa hiyo tayari na maana kila kitu kishaandaliwa mapema. Abbas alitangulia hapa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba wako serious, na kila kiongozi unazungumza naye anakwambia kwamba wanataka ubingwa, sio ushindi tu hapa Morocco, lakini wanataka kombe kulichukua. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba wanataka kuweza kulichukua kombe hili la kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa, tusiingie ndani sana ila tuzungumzie mchezo kwa sababu ukitazama mazingira ya huku Morocco na Tanzania ni vitu viwili tofauti, japokuwa sio sana.
Naam. Naam.
Unauzungumzaje kwa siku ambazo zimesalia hizi, unazungumzaje maandalizi? Ni siku zinatosha kwa Simba Sports Club kujiandaa kuelekea kwenye mchezo huo?
Ya, kwa mimi naona zinatosha kwa sababu kila kitu kimeshamalizika Dar es Salaam. Katika zile wiki mbili za moto ambazo walikuwa nazo Simba za michezo ya back to back ya michezo ya viporo, kwangu mimi nilipenda ile, pamoja na kuwa watu wengine walalamika kwamba itawachosha wachezaji, wanaweza kupata injury, lakini nilipenda kwa sababu imewapa match fitness wachezaji, lakini imempa wigo mpana kocha Fadlu Davids kuweza kuona maingizo mapya ambayo anaweza kayaingiza endapo kama atapata majeraha kwa mchezaji yote wakati wa mechi ama baada Ya mchezo huu kwenda mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo naona kabisa kwamba maandalizi waliyopata ni mazuri. Hapa wanachokuja kufanya ni kufanya adaptation tu kuweza ama ku acclimatize hali ya hewa ya Morocco ambayo bila shaka haitofautiani sana Afrika Kusini ambako walikuwa na kucheza. Na sio mara ya kwanza Simba kusafiri, wana timu kubwa ya madaktari ambao wanajua namna gani ya kuweza kufanya wachezaji waweze ku acclimatize ama kuzoea hali ya hewa haraka, kwa sababu teknolojia imekuwa hivi sasa, kuna dawa ambazo unaweza kumeza kuweza kuzoea hali ya hewa isiweze kusumbua. Kwa hilo ni mojawapo, lakini kingine wamefika mapema leo ndio kwanza, bado kuna siku tatu mbele kabla ya mchezo. Kwa hiyo wana muda wa kuweza kuzoea hali ya hewa ya Morocco. Tunaona tulipofika hapa asubuhi ilikuwa ni joto 13, 14, sasa imekwenda mpaka 20. Tunakwenda Marrakesh, kisha katika mji wa Oujda ambako utachezwa liko RS Berkane, utachezwa mchezo huo. Hali ya hewa tofautiana sana, kwa hiyo tayari wameshafanya adaptation, na bahati nzuri wamesafiri na mpishi ambaye chakula ni chakula ambacho kinatayarishwa kitaalamu kwa ajili ya kuweza kufanya wazoea hali ya hewa, lakini kuwazalishia nishati mwili. Maana unachokula chakula pia kiweze kuzalisha nishati kwenye mwili wako ili kucheza dakika 90 ukiwa na nguvu mwanzo mwisho. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa maandalizi ambayo wameyafanya na kwa namna Road department yao jinsi ilivyojipanga, ikiwemo ya kuja na mpishi, madaktari, wataalamu wa afya, mtu wa fiziki jinsi alivyokuwa na watayarisha wachezaji, naamini fika kabisa mchezo huu RS Berkane kazi wanayo.
Sawa, nakushukuru sana kwa hayo machache. Mengine tutakuja tuzungumze hapo baadaye. Niungane na David Pasco na yeye atuambie maoni yake, lakini pia kile ambacho kinaendelea hapa Casablanca Morocco.
Naam.
Kumbuka M15 TV bado tuko sana mpaka siku ya mchezo huo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuungane na David Pasco na yeye kutokea Tanzania mpaka hapa Morocco, atujuze kile ambacho kinaendelea hapa ambacho nakiona, lakini kuelekea kwenye mchezo husika kitu gani ambacho anakitazama kwa upande wake. David, uko vizuri ndugu yangu?
Bana, kwanza ujambo.
Jambo, mambo yanakwenda.
Ngwani muhaga.
Habari za Morocco.
Bana, hii ni hug ya Morocco ndugu yangu. Hii hug uipati kama hujaja Morocco.
Uipati?
Kama hujaweka dola 1200 huwezi.
Uipati.
Bana, Amri Masare super sub.
Umeweka kweli? Watu wanauliza uliza huko, maana ukiposti tu hivyo ukiposti tu kwa wanauliza wewe umetoa hiyo dola
Mimi tayari. Ngoja nivae vizuri. Unaona kwanza nimevaa nini?
Arise and Shine.
Sasa dola 1200 tena ni tatizo, ni tatizo.
Inakosaje?
Nilikuwa napiga hesabu na Amri Masare kwenye kucalculate namna ambavyo dola 1200 inaenda kuwork huku.
Ndio.
Bana, sio hela kusema kweli.
Sio hela. Sio hela.
Sio hela.
1200 sio hela.
Nisikitike kidogo.
Kwa wale ambao hawajui, yani mpigie hesabu kwa
Wewe unajua ngoja, unajua hiyo hotel apartment hapa ambayo tumefikia. Hii inaitwa Hotel Apartment and SPA. Wewe unajua ni shilingi ngapi kwa nani? Kwa siku moja. Kwa siku moja hii laki imekata.
Moja.
Laki. Na niliambiwa laki na 50, lakini wamepunguza sababu mnaweza mkashia wawili. Unaona bana, kwa sababu kuna ziko bed mbili, vitanda viwili kwenye apartment moja. Sasa of course ni nzuri zaidi kwa sababu sisi tunapenda kupiga story. Hatujaja kulala mjini. Lakini mwisho wa siku imepungua hivyo.
Kupiga kazi.
Lakini ukisema tu ulale wewe mwenyewe pale 150. Sasa wanasema hiyo ni hiyo hela kweli. Alafu hapo unatakiwa unywe asubuhi chai nzito, alafu mchana upige lunch ya maana, alafu usiku upate dinner. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga hesabu na Amri Masare anajua kucalculate vizuri sana kutoka kwenye dirham kwenda dola kwenda dirham, na kwenye pesa yetu ya madafu kwenda kwenye dirham. Nikasikitika mara ya pili. Sasa, kumbe walivyokuwa wanasema Mangungu anavofoka leteni hela 1200, kumbe ni kweli. Kwa sababu kwenye hiyo dola 1200 ni dirham 11,000.
Alikuwa yuko halali. Ndio.
Yaani dola 1200 ni sawa na dirham hela ya hapa Morocco 11,000. Unaona? Kwa hiyo hela yao iko juu sana kusema kweli, na huku ni Ulaya, Ulaya ndogo fulani, kwa sababu kutoka hapa kwenda jiji la Madrid pale ni kama kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, saa dakika 45 tu unafika kwa ndege. Kwa hiyo maisha huko yako juu, na of course nime experience na furahi pia kufika na Simba kwa sababu it's my time na mimi kuanza kutembea, kwa sababu zamani nilikuwa nawaona magwiji wanaenda kina Masare, ameni inspire, anaenda huku na huku huku na huku, mimi waga naumia.
Hatimaye na David amefikia huko.
Brother anaenda wapi kule? Unasema mara kaenda, mimi leo nipo na tumekuja na ndege ya mama, kwa hiyo shangwe ilikuwa la juu sana. Na leo sitaki kuchambua, nichambue au tuongelee tu raha
Tuzungumzie raha zipo nyingi na tumezungumza hapa na ndugu yangu amezielezea kwa uzuri kabisa.
sana. Na anapendana na mzee huyu.
Watazamaji wa M15 TV wameweza kujua, lakini mimi nataka tugusie sana sana kwenye mchezo husika kwa sababu ndio kitu ambacho wanakitegemea Watanzania wengi. Wametoa jicho kwamba Simba yuko Morocco na anahitaji kushinda mchezo huo, na pengine na mashabiki wanategemea matokeo mazuri kule. Wamejipanga vizuri kwa ajili ya kujaza dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marejeano.
Yes, of course mimi naweza kusema ni mchezo ambao ni wa kimkakati. Kwanza Simba hawana cha kupoteza. You have to take that. Wewe wenye hiyo akili yako kwamba Simba hawana cha kupoteza. Hawana cha kupoteza kwa sababu gani? Kwa sababu ya project waliompa Fadlu Davids kwa bana, Fadlu chukua timu, chukua vijana, asilimia 80 hadi 90 ni wapya. Unaona bana eh? Alafu wakafika masini ya players pale kwamba hawa wanapotezea muda, wachezaji washakuwa wakubwa kuliko hata Mo. Yaani Mo ambaye anaweka hela amekuwa mdogo kuliko wachezaji. Kwa wachezaji hawa ambao wamekuwa wakubwa wanapanda mabega, hebu watu wapunguze, tulete vijana bana, tunakupa project, tunataka timu ishiriki CAF Champions League. Yaani Simba wao lengo lao ni kushiriki CAF Champions League, kwamba wamalize nafasi ya kwanza au ya pili, they don't care. Wao wanachotaka waende CAF Champions, kwa sababu Fadlu amekuta timu iko nafasi ya tatu na washiriki shirikisho. Yaani pili, tunataka tufike tu maintain robo final, tukifanikiwa zaidi tuende nusu finali. Fadlu ameshavuka lengo na kwa sasa pressure alionayo Fadlu ni kwamba kumbe inawezekana. Hii ndio kitu inamtesa sasa, kwamba okay, nilipewa project niende nayo, kwamba ni walau nivuke niende nusu ikitokea. Yani hiyo nusu ilikuwa ni by the way. Nilikuwa naongea na Christus Magori. Magori ni moja ya magwiji katika eneo la usajili. Yuko pale Simba kwenye kamati ya utendaji, hasa kwenye bodi ya wakurugenzi. Mechi ilivyochezwa pale Moses Mabhida pale Durban South Africa, mechi ilivyoisha nilimfuata mzee wangu, sukari ilipanda, nikamwambia mzee vipi? Akasema ah, kaka wewe ile ilifunga goal offside ile, shule yetu ilikuwa inaishia pale, ila Mungu ni mwema.
Kwamba walikuwa hawaendelei
Akaniambia pale pale kwamba of course Fadlu Davids hatumdai, yeye binafsi kama kiongozi alikiri hatumdai kwa hapa ambapo wamefika, lakini ukija kwa level ya ushindani, of course hakuna timu ambayo inataka tu isichukue ubingwa na hakuna timu ambayo haitaki kushindania mataji.
kwa pale ambapo wamefika.
Kila timu inahitaji, hasa kwa timu kubwa kama Simba, lakini unaangalia na aina ya wachezaji waliopo na kocha pia kwa ujumla wake. Userious Simba walionao pamoja na wachezaji, na Simba ndio wana benchi bora la makocha mpaka sasa. Unajua wako kwenye benchi pale watu 11, kila mmoja na professional yake. Jana tukiwa airport na Megea tu